Naam, mtazamaji, sasa hii leo mambo mengi yameweza kutukia na karibu niweze kufahamisha tu baadhi ya taarifa ambazo tumekuwa tumefuatilia ndani ya Bambika Media 254 siku ya leo. Naam, muungano wa Azimio la Umoja umeshabikia uamuzi wa mahakama wa kuweza kutupilia mbali uteuzi wa wale ambao waliweza kuteuliwa kama manaibu mawaziri katika serikali ya Rais William Ruto. Na ikumbuke kwamba hii leo mahakama imeweza kutupilia mbali uteuzi huo ikisema kwamba uteuzi huo ulienda kinyume na katiba, ambapo Rais William Ruto alifaa kuweza kuwateua watu 23 pekee, lakini yeye akavunja katiba na kuweza kuwateua watu 50, ambapo mahakama hii leo imeweza kutupilia mbali uteuzi huo. Hii itakuwa ni serikali ya kwanza ama Rais William Ruto atakuwa rais wa kwanza kuweza kupingwa na mahakama hapa nchini Kenya kutokana na uteuzi wake ambao aliweza kufanya. Na tukisalia hapo ni kwamba leo kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kufanya mkutano katika eneo la Siaya ambapo ametangaza kuweza kurejelewa kwa maandamano. Raila amesema kwamba siku ya Ijumaa wiki ijayo wataweza kufanya maandamano ya kuweza kuipinga serikali, ama siku ya Ijumaa tarehe 7 wataweza kupinga maandamano ama wataweza kuandaa Wakenya kufanya maandamano ya kupinga serikali yake Rais William Ruto. Raila akisema kwamba Ruto ameenda kinyume na katiba ambapo anawapatia Wakenya mzigo wa juu, jambo ambalo Raila amesema kwamba liwe liwalo, lazima waweze kufanya maandamano, akisema kwamba punda imechoka. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Raila Amolo Odinga na pia swala zima la mawaziri hawa ambao ama naibu mawaziri ambao wameweza kutupiliwa mbali. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na kama hujaweza kusubscribe naomba uweze kusubscribe.